Kongamano la fursa za kilimo linalofanyika mkoani Mbeya likishirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu mkoani humo kwa kupatiwa mada mbalimbali zinazowawezesha kuondokana na ukosefu wa ajira. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humfrey Polepole anafungua kongamano hilo kwa kuziagiza halmashauri kutenga maeneo yatakayowezesha vijana kukopesheka.
Hiyo ndio kazi ya chini kabisa ambayo amejilinganisha nayo kwamba mi mkulima tu. Umeshasikia jibu kama hilo? Tunataka mtu afanye kazi kwenye kilimo na iwe heshima. Tumeona kilimo ambavyo kimekuwa modernized kwenye nchi za Ulaya, na sitaki kuweka model nchi za Ulaya, hata mashariki ya mbali, Uchina. Na sisi tunataka tusijilinganishe tu, na sisi tunapenda pia hapa tuendelee kutengeneza modeli zetu za kufanya kilimo kiwe cha kisasa na kazi yenye heshima au staha.
Nao baadhi ya wahadhiri wa chuo hicho cha MUST wakitoa mada mbalimbali wamezungumzia fursa zilizopo serikali ya awamu ya tano.
Ya sekta ya kilimo. Sekta yetu ya kilimo hapa nchini inakuwa chini ya asilimia 4, lakini sekta ya mboga mboga na matunda inakuwa kwa asilimia 12. Tafasiri yake ni nini? Leo vijana tunaweza tukajiwekeza kwenye uzalishaji wa bidhaa hizi za mboga mboga na matunda na tukakuza uchumi wetu.
Utu kutokana na taarifa ya bajeti ya waziri wa fedha imeajiri watu karibu asilimia 58 na pato lake la taifa linakuwa kwa asilimia 28.2 ambao ni ukuaji wa asilimia 5.2. Utaona na hata Mheshimiwa Rais safari hii sehemu kubwa usisitizo wake huko katika kilimo.
Awali akizungumza katika hadhara hiyo, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema lazima halmashauri zikaweka mazingira wezeshi juu ya sekta ya kilimo.
Sasa haya maneno hayamaanishi sote tutaenda shambani, lakini tunapozungumzia kuweka mazingira, maana yake kila mtu afanye lililo jukumu lake katika mazingira yake ili haya mambo yote yaende vizuri. Sisi hapa kama wanachuo umma, kwa maana ya kuna walimu, kuna wanafunzi ambao tunajifunza kuhusu matumizi ya sayansi na teknolojia. Msemo huu wa mwalimu akisema siasa ni kilimo, maana yake unapokuwa darasani, unapokuwa ukijifunza, na hata mwalimu unapokuwa ukifundisha, lazima uone yale unayoyafundisha na wewe unayojifunza yatawezaje kuleta mabadiliko. Hayo mabadiliko ni uhusiano kati ya kilimo na
Katika hatua nyingine, Polepole ameupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kutumia vyema fedha za ujenzi wa maktaba zilizotolewa na Rais John Magufuli, hatua ambayo wabunge wa mkoa wametoa salamu za kumshukuru Rais Magufuli.
Chuo hiki lazima ujenzi mzuri kama huu na mipango ya upanuzi wa eneo hili kubwa la zaidi ya ekari 2000 ni utekelezaji kabisa wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Rai yangu kwa vijana, narudia tena, lazima tujifunze tulikotoka, tulipo na tunakotaka kwenda. Tulianza na technical level taasisi ya ufundi, tukaenda shule ya ufundi, chuo cha ufundi, tukaja ikawa taasisi ya ufundi, sasa hivi ni chuo kikuu cha sayansi na teknolojia. Tafsiri yake ni kwamba ndani ya miaka 5 inayokuja mambo makubwa kabisa yatafanyika hapa, na tija yake, mwangwi wake hautakuwa Tanzania tu, mpaka eneo lote la kusini mwa Afrika katika kanda hii. Niendelee tena kusema asanteni.
Mkoa wa Mbeya tunaomba utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba fedha alizozituma Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST zimefika na zimefanya kazi na zinaendelea kufanya kazi, na tunaamini zile ambazo bado zinakuja katika hii bajeti ijayo nazo tunaamini kwamba tutazifanyia kazi vizuri kama ambavyo tumeshaanza kufanya kazi vizuri. Madarasa umeshayaona yanafanya kazi, lakini pia upande wa maktaba kwa sasa wanafunzi huwa wanatumia maeneo mengi.
Adolf Mbata, TBC Mbeya.